Yes, mtazamaji wa Manara TV, niko hapa Mlandizi katika msiba wa Juma Mfaume. Huyu ni mkazi wa hapa Mlandizi ambaye alifariki dunia kufuatia shambulizi alilolipata kutoka kwa wafanyakazi wa kampuni ya Oya wakati walipoenda kudai marejesho ya mkopo ambao ulikopwa na mke wake. Manara TV tumefika hapa kuzungumza na wananchi wa eneo hili watuelezee tukio lilikuwa vipi mpaka umauti uliompata Juma.
Mwanangu wa pili ndio tegemezi langu mwenyewe. Sasa leo wamemuua jamani, mimi nitafanyaje jamani? Mimi mzee mwenzenu sina mbele wala nyuma, babangu ndio yeye. Mama, serikali nisaidie. Jamani, mwanangu ameniulia mwenzenu, sina mbele wala nyuma mie. Mimi nataka msaada mwenzenu. Msaada wangu ndio baba. Serikali nisaidieni mwenzenu, babangu ndio yeye, nitalelewa na nani jamani?
Kwa ombi langu nilikuwa naomba kwa matukio haya ya kikatili, Mama Samia angeifungia yote, kwa sababu washaniweka kwenye wakati mgumu na watoto.
Watoto wangapi?
Mume wangu kipindi amenioa nimemkuta na watoto watatu na mimi nimezaa watatu, kwa hiyo na familia watoto 6. Sijui nitawaleaje.
Basi ni kazi basi, pole.
Lakini mimi kwa sababu nimeona yule mtu namfahamu, nikataka nisogee kwenye ile tukio nimsaidie. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa amesimama pembeni, wale wawili wanapigana naye, maana marehemu kiukweli alimewashinda nguvu. Maana alikuwa wale vijana wamelewa. Kwa hiyo akipigwa wanadondoka, akiinuka huyu akija akipigwa anadondoka. Sasa mimi lengo langu nisogee pale na mimi nimsaidie. Yule alikuwa amesimama pembeni akafungua mlango wa gari akavuta panga.
Hivi ninavyozungumza, nazungumza kwa lugha hii nyepesi sana kama kiongozi, lakini wananchi wa eneo la Mbagala hawatamani hata kuiona gari ya Oya ikipita. Na kimsingi hivi ninavyozungumza na wewe, maana yake hata ikatokea bahati mbaya mtu akapita na gari yake imeandikwa tu Oya na wasiwe wao, nafikiri wako kwenye hatari kubwa.
Katika hali ya kusikitisha, alfajiri ya jana tumepata taarifa kwamba Bwana Juma Mwenyezi Mungu amemwita, na si kwa kifo cha kawaida, ni kifo kilichotokana na kipigo, kipigo kilichotokana na wadai wanaodai mkopo, kwamba yule bwana shambulio lilompata amepigwa na kigongo eneo la shingoni au kichwani. Basi kilichotokea ni taratibu za kisheria zikaanza mara moja. Kwa wale walioenda pale polisi wote wakakamatwa na gari yao akawa pale.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, niko hapa Mlandizi katika msiba wa Juma Mfaume. Huyu ni mkazi wa hapa Mlandizi ambaye alifariki dunia kufuatia shambulizi alilolipata kutoka kwa wafanyakazi wa kampuni ya Oya wakati walipoenda kudai marejesho ya mkopo ambao ulikopwa na mke wake. Manara TV tumefika hapa kuzungumza na wananchi wa eneo hili watuelezee tukio lilikuwa vipi mpaka umauti uliompata Juma. Manara TV baada ya kupokea taarifa za msiba wa Juma Mfaume, tumefika hapa Mlandizi mkoa wa Pwani na tumepata nafasi ya kuzungumza na mdogo wa marehemu. Tupo naye hapa, atatuambia jina lake nani, lakini pia atatuambia jinsi ambavyo Juma alivyokuwa akiishi na watu wengine mpaka umauti unampata. Habari za wakati huu?
Salama, asante.
Pole na msiba. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Rashidi Ali Tamadeke.
Kwa Juma wewe ni nani?
Kwa Juma mimi ni mdogo wake Juma.
Okay. Juma imekuwaje kuwaje sasa mpaka amefariki dunia? Kwa sababu taarifa tulizozipata pengine kwa hazina ukweli ndani yake. Wewe ndio unaweza kutuambia imekuwaje kuwaje mpaka amefariki dunia.
Chanzo yeye Juma ana mwanamke anaishi naye. Yule mwanamke wake katika kuishi katika maisha yao alikopa mkopo wa Oya bila kumtaarifu mumewe. Kwa hiyo wale jamaa walipokuja kudai hela yao wakamkuta mwanamke hayupo, wamemkuta yeye kakangu kwenye majira saa 11 alfajiri. Kwa walivyofika wakataka wakagonga dirishani, lengo kwamba wakahitaji Muhusika atoke, lengo wamdai hela yao. Sasa alivyogonga dirishani akamuita akasema yeye kwamba Juma hapa unamuhitaji hayupo. Akamwambia basi tunakutaka wewe kwa sababu wewe si mume wa huyo mtu ambaye tunamtaka. Basi kaka alitoka kutoka nje ndo akaanza kumwambia kwamba sisi tumefuata hela yetu ya marejesho. Yeye kaka akasema mimi si muhusika, muhusika hayupo na kasafiri. Kwa hiyo msubirini arudi hiyo hela yenu, lakini kwa sasa hivi mhusika yeye hayupo na mimi taarifa sina. Wao wakamwambiaje kivyovyote vile itakavyokuwa, sababu wewe ndio mume wake na lazima atakwambia kwa nini achukue hela bila wewe kukwambia. Yeye akasema mimi sijui, basi tunaingia ndani kuchukua vitu, lengo kwamba tumalizie deni letu. Yeye akasema hapa hamwezi mkachukua vitu. Kwa hiyo katika purukushani ndio akatokea mtu katika kampuni hiyo akampiga na kigongo cha kichwani.
Ndio mauti kampata hapo hapo au kwa vipi?
Hapo alipopigwa na iko kigongo, kama tuseme ni kama pumzi ilikuwepo, lakini alipofika hospitali ndipo alipopoteza maisha.
Okay. Sasa umeelezea jinsi ambavyo mpaka mauti umempata. Pengine unafahamu ni kiasi gani ambacho mke wa marehemu alikuwa anadaiwa?
Ishu kamili ya kiasi ambacho chilikuwa anadaiwa mimi siwezi nikasema niwe nacho kamili, kwa sababu kutokana kwamba kabla ya msiba au kabla ya hili kutokea mimi nilitoka, nilisafiri baada ya siku 3 nyuma. Niliporudi sijapata mawasiliano na kakangu wala sijapata mawasiliano na shemeji yangu. Ila nilipofika na kusema niende kazini nikafanya biashara zangu, nimefika sehemu ya tukio vizuri kazini kwangu, nikafanya taratibu zangu zote ninazofanyaga kila siku, lengo kwamba nitafute riziki. Lakini kabla sijamaliza vizuri ndo nikapata taarifa kwamba kakako yupo hospitali, hali yake sio nzuri. Nilipofunga funga katika mazingira yangu ya kazini, lengo kwamba nikimbilie hospitali, nafika pale nikapata taarifa nyingine, nikaambiwa kakako ameshafariki.
Pole sana.
Asante.
Na sasa wewe sasa hivi ndio mratibu wa msiba huu, kwa maana kwamba wewe unasimamia shughuli zote. Pengine ushirikiano wa kampuni ya Oya ambao pengine wamehusika na tukio hilo uko vipi kwa hivi sasa?
Kwa hivi sasa siwezi nikaongea uongo, sababu wale jamaa sidhani, si baada ya kuona baadhi ya media zilivyokuja, klipu zilivyorushwa, au wenyewe tu utu wao waliamua kuja kutueleza, wakasema kwamba sisi tumeguswa na msiba, lakini tutashirikiana bega kwa bega, lengo kwamba msiba ufanyike. Kuhusu ratiba za kiserikali tuziache, serikali ifuate sheria yake, lakini kwa ili hapa tuungane. Ni kweli walikuja wametugea baadhi ya msaada, tuseme ikiwezekana kama wametugea hela kwa ajili ya kuendesha msiba, hela walitupia.
Walitoa Pole sana.
Asante.
Lakini sasa pengine sasa hili la mwisho ni kuacha uendelee na shughuli zako. Juma anazikwa lini na atazikwa katika makaburi ya wapi?
Juma anazikwa leo majira ya saa 7 mchana, anazikwa kwenye makaburi ya Kilangalanga ambaye ni maarufu hapo.
Pole sana.
Asante.
Mtazamaji wa Manara TV, huyu ni Rashidi ambaye ni mdogo wake na marehemu, na tulikuwa tunazungumza naye mawili matatu kuhusiana na msiba wa Juma Mfaume ambaye alifariki dunia baada ya kushambuliwa na wafanyakazi wa kampuni ya Oya. Mbele yetu hapa ni Bi Khadija Ramadhani ambaye ni mke wa marehemu Juma Mfaume ambaye alifariki dunia baada ya kushambuliwa na wafanyakazi wa Oya ambao walikuja nyumbani kwake majira ya saa 11 alfajiri kwa ajili ya kudai marejesho ambayo alikopa Bi Khadija. Tupo naye hapa kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na tukio lilivyokuwa mpaka umauti ulivyompata Juma Mfaume. Habari za wakati huu?
Salama.
Pole.
Asante.
Bi Khadija, Watanzania wengi wanatamani kufahamu ilikuwaje kuwaje mpaka tukampoteza Juma.
Nilikopa pesa 300,000 kwenye kampuni ya Oya. Kwenye kampuni ya Oya.
Na wakati sasa unakopa ulimshirikisha Juma
Kwa tulimpigia simu maanake walikuja, tuna kiduka. Walikuja hadi dukani.
kwa ajili ya kuthaminisha?
Tulikuwa tuna deni la nyuma kipindi nimekopa na mume wangu. Tulikuwa bado hatujamaliza marejesho. Kwa hiyo walikuja wakasema muda unazidi kwenda, mkataba umeisha, alafu deni haujamaliza. Kwa hiyo Bi Hadija, tunakuomba tukuanzishe mkataba mpya.
Na hilo deni la nyuma lilikuwa lina muda gani? Ulikopa kiasi gani?
Nilikopa 300,000 hiyo hiyo.
Na ulikopa ilikuwa lini?
Ndo sikumbuki jamani, maana kichwa changu kishajaa maji.
Okay. Kwa hiyo baada ya kukopa deni la nyuma muda wake ukawa umeisha, wakaja kukwambia kuongezee mkataba.
Yani ni saini form nyingine wakati yale marejesho ya nyuma.
Na hiyo fomu ya kukopa usaini ulielewa?
Ndio hizo hizo fomu tunazosaini kila siku, kwa sababu mimi sio mteja wao mgeni.
Una muda gani nao?
Nimechukua mara tatu sasa.
Okay. Sasa hapo katikati ilikuwaje mpaka wakaje sasa kukudai kwamba umechelewesha deni?
Sijatuma marejesho kama wiki 3. Maana kila Alhamis inabidi turudishe rejesho.
Bei gani unarudisha?
Narudisha 34,000.
Okay. Okay. Kwa wiki tatu ukawa hujarudisha ndio.
Sijarudisha ndo akaja wakamfanyia fujo mume wangu. Mimi nilikuwa sipo, nimesafiri.
Okay. Na wakati sasa wewe kukopa upo umesafiri, lakini wakati una renew mkataba au wanakusanyisha mkataba mpya, ulimshirikisha mume wako?
Nilimpigia simu sana, yani kwenye namba yao watu wa kampuni walichukua namba yangu wakampigia.
Okay.
Maana nilimwambiaje mimi siwezi kusaini bila mume wangu kufahamu.
Okay.
Wakaniambiaje lete namba. Nikachukua namba nikawapa.
Na huyo aliyekuomba namba ni nani pale kwenye kampuni yao?
Ni wao wafanyakazi wao ya.
Okay. Walivyo.
Kwa hiyo wakapiga, wamepiga kama mara 5 hivi hapatikani. Nikamwambia mume wangu yupo kazini Bagamoyo. Kwa hiyo hawezi kupatikana, basi akipatikana ndo tutafanya usaili upya mpaka aseme yeye.
Sawa.
Wakasema wewe Hadija leo tuambii kitu kwa sababu huu muda unazidi kwenda. Yaani hapa tuambii kitu, yani kama ukitaka vipi tupe hela yetu yote na mimi hela sina. Nikiangalia ilikuwa imebaki marejesho kama mawili, 68,000.
Ilikuwa imebaki kiasi gani? Okay.
Nikamwambia mimi sasa hivi sina hela. Sasa hapo sisi hatuondoki. Yaani atiati yako usaini hapa mkataba ili
Tuongezee mkataba.
tukupe pesa. Tukakate marejesho yetu yale, marejesho yaendelee kama kawaida.
Kwa hiyo ulichokifanya kwa kusainisha mkataba kwa lazima, kwa kuongezea na pesa ukachukua.
Nikachukua. Na mimi nikaogopa kumwambia mume wangu kwa sababu mume wangu aliniambia tufight tu tumalize rejesho tusichukue tena. Kwa hiyo nikaogopa tena kumwambia, nikaona hii hela mimi nitaifanyia mambo yangu ila nini nitalipa.
Sawa sawa. Na kubwa zaidi ambayo ulifanyia hizo pesa baada ya kuzichukua ulifanyia nini?
Nilinunua simu.
Sawa sawa. Sasa walivyokuja kumdai mume wako, maana wiki tatu kuja peleka rejesho. Walivyokuja kumdai mume wako ndio unasikia ulikuwa unataka kuchukua vitu.
Mimi mwenyewe pia nasikia hivyo hivyo kama mlivyosikia nyinyi kwa sababu sija kuwepo.
Na kwenye mkataba wenu unaonyesha kwamba ukichelewa kuna nini itakiwa uchukue vitu.
Hapana. Manake sijawahi kuchelewesha mara moja, ni kawaida kwa sababu sio mteja wao, sio mara ya kwanza. Kwa hiyo mimi ninacheleweshaga ila wanafuatilia deni na nalipa.
Sawa.
Lakini hawajawahi kuniambia kwamba naingia ndani tunachukua vitu, ndo kwanza nayasikia hivi nilivyokuwa niko mbali.
Na ulikuwa wapi sasa wakati tukio linatokea?
Nilikuwepo niko Tanga kwa mzazi wangu.
Ulikuwa umesafiri. Sawa sawa. Pole sana.
Asante.
Sasa pengine sasa ombi lako kwa serikali, kwa sababu kilichotokea hapo ni kama vile ulazimishwa kusaini mkataba ambao pengine wewe ulikuwa hujaridhia, na kama ambavyo umesema marehemu alikuwa amekukataza msiongeze mkataba, muendelee kupambana hivyo bila mikopo.
Ndio.
Kuhusiana na hii mikopo ambayo imekuwa kidogo kama vile ni changamoto kwenu, una ombi lako kwa serikali ni lipi, na pengine unazungumziaje mikopo ambayo mnakuwa mnapewa kwa lazima bila nyie kutaka?
Kwa ombi langu nilikuwa naomba kwa matukio haya ya kikatili Mama Samia angeifungia yote, kwa sababu washaniweka kwenye wakati mgumu na watoto.
Una watoto wangapi?
Mume wangu kipindi amenioa nimemkuta na watoto watatu na mimi nimezaa watatu. Kwa hiyo na familia watoto 6.
Sijui nitawaleaje.
Pole. Pole sana. Pole. Pole sana. Basi jikaze basi, pole pole. Na mtoto wako kwanza anasoma darasa ngapi?
Mtoto wangu wa kwanza amemaliza la 7 mwaka huu.
Anatarajia kwenda form 1.
Ndio. Mtoto wangu wa pili uko la 4. Mtoto wangu wa tatu ana miaka 2.
Mdogo kabisa.
Mdogo.
Na wewe ulikuwa unajishughulisha na nini sasa? Kwa sababu unasema hela ulichukua unapokuwa ukanunua simu.
Mimi nilikuwa nauza duka, mume wangu amenifungulia duka.
Uliko sehemu gani duka hilo?
Liko mtaani hapo mbele.
Pole sana.
Sana.
Na mtazamaji wa Manara TV, huyu ni Bi Hadija ambaye ameweza kusimulia jinsi ambavyo mchakato ulivyokuwa mpaka kuchukua mkopo ambao kama alivyozungumza ni kwamba ni mkopo ambao alichukua lakini alilazimishwa ili kampuni ya Oya ili iweze kukata madai ambayo ilikuwa inadai hapo awali. Tunaendelea kutafuta wahusika wa Oya wenyewe watuambie kuhusiana na alichokizungumza Bi Hadija. Kina ukweli ndani yake, endelea kufuatia Manara TV. Issue ambayo ya mkopo aliyokopa mke wake, na niko hapa na mama, na kama unavyoona kwa kweli ni anasikitisha, ni huzuni kwa kweli. Pole sana mama. Juma ni mtoto wangapi kwako?
Juma mwanangu wa pili kazaliwa 79 mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza kazaliwa 79 mwanangu. Mwanangu wa pili. Mwanangu wa pili ndio tegemezi langu mwenyewe. Sasa leo wamemuua jamani, mimi sitaki, nafanyaje jamani? Mama mzee mwenzenu sina mbele wala nyuma, babangu ndio yeye. Serikali nisaidie. Jamani, mwanangu ameniua mwenzenu. Sina mbele wala nyuma mie. Mimi nataka msaada mwenzenu. Msaada wangu ndio baba. Serikali nisaidieni mwenzenu. Babangu ndio yeye. Nitalelewa na nani jamani? Ni mwanangu. Mama serikali nisaidieni jamani. Nisaidie maombi yangu jamani, mwenzenu mie. Na la kufanya baba ndio yeye.
Pole sana. Huyu ni Bi Habiba ambaye ni mama yake na marehemu, na kama unavyoona ameshindwa kuzungumza, na kama ambavyo amesema huyu ndio alikuwa tegemezi lake, kwa maana kwamba Juma ambaye ni marehemu kwa hivi sasa ndio alikuwa tegemezi lake na hana mwingine ambaye anaweza kumsaidia, na ameomba serikali iweze kuingilia kati kuhakikisha kwamba haki inatendeka kufuatia.
Mimi naitwa Abdalla Salehe Kido, diwani wa kata ya Janga, kata ambayo tumepatwa na msiba mkubwa wa kuondokewa na kijana wetu ndugu yangu Juma, kijana ambaye kwa kweli kihistoria katika maisha yake ya kila siku si mtu mkorofi, si mtu mwenye tatizo lolote. Ni kijana anayejishughulisha na shughuli halali za kibiashara, ni kijana muuza korosho, ni kijana na kifremu chake cha duka mwenyewe anajitafutia riziki katika kila siku endayo kwa Mungu. Lakini katika hali ya kusikitisha, alfajiri ya jana tumepata taarifa kwamba Bwana Juma Mwenyezi Mungu amemwita, na si kwa kifo cha kawaida, ni kifo kilichotokana na kipigo, kipigo kilichotokana na wadai wanaodai mkopo, kwa maana ya kampuni ya Oya. Walienda nyumbani kwake alfajiri, walipoenda mke hawakumkuta, waliyemkuta ni yeye mume, kwa mujibu wa maelezo waliokuwepo. Akapigiwa hodi yule bwana, akatoka na kuanza kujibishana nao na kuwaeleza kwamba jamani, mke wangu hayupo. Lakini bado wale mabwana walitunisha misuli. Katika kurukushani ikatokea, kwa maelezo ya waliokuwepo majirani na ndugu wa karibu, kwamba yule bwana shambulio lilompata amepigwa na kigongo eneo la shingoni au kichwani. Baada ya tukio lile, majirani wakasema, bwana, huyu mtu ameshaumizwa na nyinyi, msimuache hapa. Kweli wamefanya ustaarabu wale mabwana, wakamchukua hapa kwenye gari wakamkimbiza kituo cha afya Mlandizi. Alipofika kituo cha afya Mlandizi, kwa mujibu wa taratibu za sheria nchi yetu, huwezi ukatibiwa bila kupatikana PF3. Wakaambiwa waende kituo cha polisi Mlandizi, Wakachukua PF3, lakini kipindi wanaenda kituo cha polisi Mlandizi kufuata PF3, mgonjwa akawa amefariki nyuma. Kwa nadhani kulikuwa na mawasiliano kati ya wahudumu wa afya pale au mganga aliyekuwa zamu pale na kituo cha afya kwamba jamani, hao mabwana waliofuata PF3, yule mgonjwa waliyemleta Mwenyezi Mungu ameshamuita. Basi kilichotokea ni taratibu za kisheria zikaanza mara moja. Kwa wale walioenda pale polisi wote wakakamatwa na gari yao akawa pale. Sisi kama viongozi tulipopata hizo taarifa, mimi hususan diwani wa kata husika nilifuatilia kwa karibu. Ilibidi nitoke nije kwenye familia hapa, nikapata maelezo, tukachukuzana na ndugu, tukaenda kituo cha polisi Mlandizi. Tulipofika pale tukapata maelezo kwamba taratibu zinaendelea, hao mabwana tunakuhakikishieni mheshimiwa diwani kwamba wako kwenye eneo la usalama, kwa maana wamewekwa ndani. Lakini pia wakanieleza taratibu kwamba kinachosubiriwa ni madaktari kutoka Dar es Salaam. Watakapofika madaktari wale ni wa aina yake, sio madaktari ni daktari tu. Daktari ni lazima awe na sifa ile ya vipimo vinavyotakiwa kwa matukio kama yale. Kwa hiyo tukawa tumefanya subira, kweli madaktari wakaja. Walipokuja wakaenda kituo cha afya Mlandizi, na taratibu tulizoelezwa kwamba pale ndani wakati zoezi la upimaji linaendelea ni lazima wawepo ndugu wa uchungu wa familia wasiopungua wawili na si zaidi ya watu wawili. Lakini bahati nzuri au mbaya, tulipofika pale kituoni, wale wataalamu kukawa kuna hali kidogo ya sintofahamu kwa maana ya kuzuiwa ndugu asiingie. Lakini baada ya maelezo ya kile tulichoambiwa polisi, akaruhusiwa ndugu mmoja akaingia ndani akashuhudia lile tukio mwanzo hadi mwisho. Kwa baada ya pale ikatolewa tamko kwamba kweli kijana yule amekufa kwa shambulio. Na baada ya kutokea tukio hilo, sisi kama ndugu tukafuatilia kwa karibu, na kitu ambacho kipindi niko pale kituo cha afya nilipigiwa simu na mtu mmoja ambaye ni mtumishi wa hiyo kampuni. Kwa kweli nilishangaa kwamba namba ya simu ameipata wapi. Lakini baadaye, baada ya mimi kutoka eneo lile, kwa sababu jana kulikuwa na matukio mengi ya kiserikali kwenye eneo langu, nilipoona mambo yanaendelea, wakati natoka nikakutana na afisa upelelezi kutoka kituo cha afya, kituo cha polisi Mlandizi. Akaniambia, bwana, mimi nimetoa namba yako kwa watu wa kampuni ya Oya, usije ukashangaa ukipigiwa. Basi nikamwambia, bwana, mimi tayari nilishapigiwa na wale mabwana wameonyesha nia ya kuja kushiriki na sisi kwenye tukio hili la msiba. Nilichokitamka mimi kwa yule bwana, nilimwambia asije kwanza, asije ni wafikishie wanafamilia. Wanafamilia ndio wanaweza wakaamua kwamba waje au wasije. Maana unaweza ukawaita watu waje au wajitokeze kwenye eneo la msiba, kitakachoweza kujitokeza ni chochote kile. Watu wanataharuki, watu wana hasira, huwezi ukajua kilichojificha ndani ya nini ya nafsi za watu. Kwa hiyo wakawa wamenielewa na askari yule akawa amenielewa, lakini kweli wale mabwana walikuwa na dhamira ya dhati ya kuja kushiriki, wakawa wanawasiliana na mimi mara kwa mara, na mimi nikawasiliana na watu walio kituoni pale kwenye kituo cha afya, baada ya kupata uhakika kwamba kuna uwezekano wa kuweza kuwasiliana sasa kati ya yule kijana ambaye ni mwakilishi wa kampuni na familia. Nilichokifanya, nilitoa namba za simu za mmoja kati ya wanafamilia ili waendelee kuwasiliana. Mimi nilikuwa na ugeni kule mkubwa wa waziri aliyetembelea kwenye eneo letu. Kwa maana hiyo sasa nikaunganisha wao kwa wao waendelee kufanya mawasiliano. Kwa hiyo hilo ndilo liloendelea, na bahati mbaya sana baada ya shughuli zote kukamilika, ilipofikia kwenye around saa 1 alikuja mjumbe mmoja aliyotoka hapa msibani, akaja kunieleza kwamba wale mabwana wamekuja, kipo kiasi cha hela ambacho wamechangia kama rambirambi kwenye msiba huu na taratibu nyingine zitaendelea. Kwa hiyo kwa maana hiyo mimi kinamna moja ama nyingine nilikuwa kama nimejivua ule mzigo mpaka hatua ile. Lakini mwanzo wa maongezi yetu mliongea kwamba nini serikali inasema.
Okay.
Mimi kama mwakilishi wa wananchi wa kata ya Janga, mikopo si kitu kibaya.
Lakini mikopo hiyo ina taratibu. Wiki moja iliyopita mimi kama diwani nilibahatika kuwakuta hao vijana wa Oya moja kwenye ofisi moja kati ya ofisi za vitongoji vya kata yangu. Nikawauliza, nyinyi hizi shughuli mnazoziendesha kwenye kata hii au kokote kule, mna ofisi? Lakini sio tu kuwa na ofisi, nyinyi mna mawasiliano na hizi ofisi za serikali? Kwa maana binadamu mnaweza mkaendesha shughuli hizi kirahisi rahisi, lakini inawezekana siku moja likatokea tatizo. Kwa hiyo yule kijana akanijibu vizuri tu, akasema, bwana, kwa kweli unachokiongea ni kweli, hatuna ofisi na kwa ujumla hatujakuja rasmi kuripoti kwenye ofisi za serikali, isipokuwa sisi tunavyo vibali ambavyo ni halali vinavyoturuhusu kuendesha shughuli zetu. Nikamwambia haitoshi, na nitoe wito, makampuni haya ya mikopo ni vyema wakawa wanashirikiana na ofisi za serikali kwa ajili ya matukio. Kwa mfano lile niloliongea wiki moja kabla limekuja likajitokeza kama kitu ambacho Mungu alinishushia maono fulani ya kimiujiza, lakini ndicho kilichotokea. Yule kijana alijibu kwamba wana vikao kila baada ya robo mwaka. Kwa hiyo walitarajia lile wazo langu walifikishe kwenye robo mwaka kwenye management yao huko. Lakini sasa robo mwaka kwa maelezo nadhani kwenye mwezi wa 12, kabla hujafika mwezi wa 12 Mungu kashusha ili alolishusha. Kwa hiyo mimi wito wangu, wasiendeshe vitu kienyeji. Waje kwenye ofisi za serikali kuanzia vitongojini. Sisi kwenye mamlaka ya mji mdogo tuna vitongoji, tuna kata, kuendelea halmashauri na kwingineko. Wakija na hivyo vibali, wawe na ukaribu na ofisi za serikali, na pale wanapokuwa na dhamira ya kuwadai wale ambao ni wadaiwa sugu, basi wasichukue sheria mkononi. Vyombo vipo, wanaweza wakaja kwenye ofisi za serikali wakapewa mgambo, wakaenda nao huko, wakafuatilia hivi vitu katika hali ya utaratibu bila kutengeneza madhara makubwa ambayo leo hii tuna msiba mkubwa kwenye eneo letu. Tumempoteza kijana asiye na shida yoyote, yani hana shida yoyote. Mimi nathibitisha hivyo kwa sababu namfahamu Juma tokea mdogo mpaka umri anaopoteza maisha, huu umri wa miaka 40. Kwa kweli inasikitisha sana, inasikitisha, tuna msiba mkubwa. Na ndio maana mmeona nimefika eneo hili mapema, sijasubiri mpaka kipindi cha mazishi. Mimi ni kiongozi, lazima nije nijue pale nilipoishia jana nini kinaendelea. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ndo hali halisi ya tukio lililotokea. Linatusikitisha, linatusikitisha sana. Na narudia tena kutoa wito, makampuni yote ya mikopo yafuate taratibu, na ikiwezekana watuletee hata zile taratibu kwanza kwenye ofisi zetu za serikali, tuangalie hiki kipengele kweli kina manufaa kwa wananchi wetu. Pamoja wanatusaidia wananchi kwa shida zao, lakini pia basi swala la usalama bado ni jambo kubwa kuliko hata huo msaada wa kuwafanikishia kuwapa hela ambayo inakuwa kama ni punje ya chochote kilichowekwa kwenye ndoano, mtu anaikimbilia alafu matokeo yake ndoano ile inamkwama. Kwa hiyo kwa maana hiyo mimi langu ni hilo au yangu ni hayo.
Shukrani sana.
Kwa majina naitwa Hamza Athumani Hussein, mwenyekiti wa serikali wa kitongoji cha Mbagala kilichopo katika kata ya Janga. Kwanza napenda kuwathibitishia kutokea kwa tukio hili la ndugu yetu kijana mwenzangu, lakini pia ni kaka yangu kiumri, ndugu Juma Mfaume almaarufu Juma Jangalu, kufariki dunia, lakini kifo chake kinasababishwa na kampuni ya Oya kutokana na mke wake na Juma Jangalu kuchukua mkopo kwenye kampuni ya Oya na kuto kufanya marejesho kwa wakati kama ambavyo wamekubaliana. Ambacho kama mwenyekiti kwanza nimelipokea kwa masikitiko sana. Ni kijana mwenzangu yule, lakini bado umri wake mdogo, na kama taifa linatutazama sana vijana, kimsingi tumepoteza nguvu kazi. Na nalaani sana jambo hili kutokea, na ningeiomba serikali kupitia jambo hili ichukue hatua madhubuti kwenye kuhakikisha kwamba makampuni ya sampuli hii basi yanachukuliwa hatua zinazostahili. Binafsi niseme kampuni ya Hoya imekuwa ni kampuni ambayo haina ushirikiano, haina ukaribu na viongozi wa serikali wa maeneo husika, hususan kwa jambo kama hili. Pengine yamkini wangefika kwenye ofisi yangu ya serikali na kusema changamoto hizi, pengine tungeweza kutatua na haya yaliyotokea yasingeweza Kujitokeza, lakini kwa udhaifu ambao wao wanao, wamefanya kazi yao kwa mujibu wa pengine miongozo yao ambayo mimi siamini kama wana miongozo inayofanana na hii. Kwa hivyo binafsi imenisikitisha sana, imenisikitisha sana. Hivi ninavyozungumza, nazungumza kwa lugha hii nyepesi sana kama kiongozi, lakini wananchi wa eneo la Mbagala hawatamani hata kuiona gari ya Oya ikipita. Na kimsingi hivi ninavyozungumza na wewe, maana yake hata ikatokea bahati mbaya mtu akapita na gari yake imeandikwa tu Oya na wasiwe wao, nafikiri wako kwenye hatari kubwa, kwa sababu imewaumiza sana, imewaumiza sana. Kwa hiyo wito wangu kwenye jambo hili, serikali iangalie kwa kina kwenye taasisi hizi ambazo zinajishughulisha na masuala ya mkopo. Lakini pia wito kwa wananchi katika kipindi hichi ni vyema sasa tuangalie upande mwingine, kwa sababu serikali yetu sikivu, serikali yetu pendwa iliyoko chini ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan inatusikiliza wananchi wake, na kwa sasa kupitia halmashauri yetu iko mikopo ya 10% ambayo ina vigezo nafuu sana. Ni vyema sasa wananchi wajiunge kwenye makundi kama utaratibu unavyohitaji, waje ofisini tuwakutanushe na maafisa maendeleo ya jamii, wawape elimu, wapatiwe mkopo. Tuachane na hii mikopo mingine ambayo pengine inaweza ikawa ni chanzo cha matatizo na kutufikisha huku tulipofikia. Yote ya yote, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii ni kadari ambayo Mwenyezi Mungu ameikadiria mwenzetu maisha yake yaishie kwa mfumo huu, lakini hatuwezi kuendelea kukubali hili jambo liendelee kutokea kwa sababu tu ya kadari yako. Mambo mengine ambayo pengine tungejaribu kushirikishana mambo yangeenda vizuri. Taratibu nyingine zote zinaendelea na nafikiri jambo limeshafika kwenye mikono salama, mikono ya serikali. Taratibu nyingine zinaendelea na taarifa tutaendelea kupatiwa. Ni imani yangu leo Mwenyezi Mungu akijalia heri, tutaenda kumpumzisha ndugu yetu huyu aanze maisha mengine, lakini ametuachia funzo kubwa, ametuachia pengo kubwa kwenye haya. Sina la zaidi.
Bana, mimi niko hapa kwenye msiba wa Juma, jamaa ambaye alifariki dunia kufuatia shambulizi la wafanyakazi wa kampuni ya Oya mara baada ya kwenda nyumbani kwake kudai fedha za marejesho ya mkopo, lakini katika majibizano hapa na pale, mwisho wa siku wakawa wamemshambulia na alisababisha kupoteza maisha. Mimi niko hapa na Ali Juma ambaye yeye ni shuhuda wa tukio hilo mwanzo mwisho. Tuko hapa kwa ajili ya kutuelezea, tuambie jinsi ilivyokuwa tukio mpaka umauti uliompata Juma. Mambo vipi Juma?
Ni salama.
Pole na msiba.
Nashukuru.
Hebu tuambie sasa kuhusiana na jinsi ambavyo ulimfahamu kabla hujafika, jinsi ambavyo ushuhudia ya tukio ambayo mpaka Juma alisababisha mpaka fariki dunia. Niambie kwamba jinsi ambavyo ufahamiana na Juma kwa ufupi sana.
Bana, ni mtu ambaye nilipofika hapa Mlandizi ni kaka ambaye alinisaidia mambo mengi. Hata nyumba nilokuwa nakaa pale nilipofika, yeye ndo alikuwa kama ni mdhamini wangu na tukawa tumeendelea kuishi vizuri. Sasa juzi ikiwa naamka kwenda shamba, na ile njia nilopita ni njia ambayo napitia kwake, nikakuta kelele. Nikasema hii kelele vipi? Na hii ni muda wa asubuhi, bado hata kuja kucha, watu ndo wanaenda msikitini. Hebu ngoja nisikate ikona niwahi nione nini kinachotokea. Kufika pale namkuta kakaangu ambaye huyo ni brother Juma akiwa anapambana na wale watu wa Oya, wakiwa ile gari wameipaki pale, wanataka waingie ndani wachukue vitu. Lakini wanapopigana naye anawaambia, jamani, nimewambia subiri mke wangu akirudi hilo jambo mnamalizia hela yenu, haina shida. Wale hawamuelewi. Akiwa kifua wazi kavaa suruali ya jinzi. Lakini mimi kwa sababu nimeona yule mtu namfahamu, nikataka nisogee kwenye ile tukio nimsaidie. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa amesimama pembeni, wale wawili wanapigana naye, maana marehemu kiukweli alimewashinda nguvu. Maana alikuwa wale vijana wamelewa. Kwa hiyo wakipigwa wanadondoka, akiinuka huyu akija akipigwa anadondoka. Sasa mimi lengo langu nisogee pale na mimi nimsaidie. Yule alikuwa amesimama pembeni akafungua mlango wa gari akavuta panga. Kuna binti ambaye amesimama jirani pale mlangoni, ameshindwa kuingilia ule ugomvi. Sasa mimi Ikanibidi pale nikae mbali niangalie wanavyofanya ile tukio. Nikakaa pale, wamepigana wamepigana mpaka dakika ya mwisho yule kaka wakamshindwa. Kuna mmoja akavuta kigongo ndo akampiga nacho kichwani. Yule kaka akaanguka. Umeona? Yule dada akamwambia, bwana sikilizeni, huyo mtu mshamfanya hivyo. Mchukueni mumpeleke hospitali mumlete akiwa mzima hapa. Ikabidi wale jamaa wamchukue yule mtu sawa, wamtupe ndani ya gari. Yule aliyompiga kigongo muda huo ndo anaongoza na ile njia sasa, yeye ndo atangulie mbele aondoke. Wao wakawasha gari haraka. Umeona? Wakaondoka, ikabidi hii gari nilikuwa niifuatilie. Hao wanaweza wakamtupa huko njiani. Ikabidi ile gari nikimbize mpaka kufika hapo uwanjani, ile spidi ikawa ndogo kwangu sababu ile gari imefika hapa ikaongeza spidi. Umeona? Nikasema sasa hili jambo kama lishatokea hivi siwezi nikaenda kusema sehemu yoyote, ila lengo langu nikawaambie watu wa pale jirani yake. Ndio nikaenda kuwakuta vijana pale na watu nikawaelezea, bana mimi nimefika nikakuta kelele pale tukio na limetokea hivi, umeona. Kwa hiyo bwana hili jambo liko hivi, mimi naenda shamba lakini sijajua huyu kaka atakuwa na hali gani. Nilivyorudi nikafika mpaka pale nyumbani nikamuita yule mdada nikamwambia, bwana asubuhi hiyo saa 2, bwana vipi wewe? Blaza ameamkaje au ana hali gani? Akanambia, oh mimi sijui. Nikamwambia wale jamaa nimesikia na bodaboda yule jamaa yule mzee yani ameenda kuwekwa hospitali, kwa hiyo nendeni mkamwangalie muende na chai. Mimi huyo narudi zangu nyumbani. Nafika nyumbani natoka niende sokoni kununua mboga, nakutana na mwenyekiti na pikipiki wananitafuta mimi. Sasa yule jamaa ambaye alikuwa yuko na mwenyekiti yule Dula, baba maana anaitwa Baba Dula. Yule naye mimi kama mimi nikisema kama shuhuda wa ile tukio, tulikuwa tumeongozana njia moja muda huo tunaenda wote njia moja, yeye aende sehemu na mimi naenda zangu shamba. Alivyoona ile tukio kwa mbali, yeye pale pale akakata kona akaondoka. Lakini huyo huyo ndo alomchukua mwenyekiti kunifuata mimi, na mimi sikukataa kwa sababu yule ndugu yangu kabidi niende kuonesha ushirikiano. Nikachukuliwa na polisi na nikawaeleza jinsi ilivyo. Lakini kiukweli tuna maumivu bado makali. Kwa sababu hawa watu kweli wanakopesha watu, lakini huwezi mtu kaenda kumdai kwake alfajiri giza giza. Unaona? Kwa hiyo kitendo kilichotokea ndio hicho. Kwa hiyo ndo tunataka tusubirie muda ukifika tumstiri ndugu yetu, tuangalie mambo mengine. Ila tunaomba sana hii kampuni iangaliwe sana yani. Kwa sababu leo unaweza kusema ni huyu tu ndugu yangu ndo kafanyiwa kitendo hichi, kumbe ni wengi wamefanyiwa. Kwa hiyo tuko katika mchakato huu kama unavyotuona hapa. Kwa hiyo shuhuda wangu mimi nilioshuhudia ni huo, na hata nikihitajika muda wote mahakamani, polisi, muda wote chapo nitafika na kutoa ushirikiano.
Nashukuru sana. Mtazamaji wa Manara TV, huyu ni Juma Ali na yeye ndio shuhuda wa tukio zima mpaka umauti unampata ndugu yetu Juma ambaye amefariki dunia kutokana na kipigo ambacho alipata kutoka kwa wafanyakazi wa kampuni ya Oya. Ameelezea jinsi ambavyo tukio lilivyokuwa na ameiomba serikali kuhakikisha kwamba inaendelea kudhibiti makampuni kama haya ili kuendelea kulinda uhai wa Watanzania wengine. Huenda si Juma peke yake ambaye amefanya tukio kama hili, huenda ni wengi ambao wamekuwa wakifanya matukio kama haya. Mimi naitwa Yusuf Joel, hii ni Manara TV, nyuma ya kamera ni SSB The Graphics. Endelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea. Baada ya kufika eneo ambalo msiba wa Juma ndipo ulipo, hapa kwa babake mdogo, tulipata nafasi ya kuzungumza na watu kadhaa ikiwemo mke wake ambaye ndiyo mdaiwa wa kukopa deni ambalo pengine limesababisha kifo cha Juma, lakini pia tumezungumza na mama yake mzazi na kuelezea jinsi ambavyo ameweza kuumia na msiba huu na kuiomba serikali kuchukua hatua stahiki. Lakini pia tukazungumza na mwenyekiti pamoja na mheshimiwa diwani wakaeleza jinsi ambavyo ameguswa na msiba huu na kuelezea msimamo wa serikali. Kubwa zaidi, wananchi tuendelee kuchukua tahadhari dhidi ya mikopo ambayo inaonekana kuwa ni tishio kwa maisha ya Tanzania. Kampuni ya itaendelea kufanya jitihada za kuitafuta ili tuweze kupata ufafanuzi zaidi juu ya tukio hili ambalo limetokea. Hizi ni ripoti za Manara TV, mimi ni Yusuf Joel, nyuma ya kamera ni SSB The Graphics.